Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka msikilizaji, ndani ya Maisha Asubuhi ukiwa nami Dalmas Sakali pamoja na
Sugar Boy, Sugar Boys.
Tuko naye hapa mgeni ambaye tutakuwa tunajadili naye mawili matatu huyu yanayohusu kaunti ya Nairobi. Ni na Bwana Peter Mutuku Mutua ambaye ni Head of Service Delivery Unit ama kitengo kinachohusika na utoaji huduma katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana Bwana Mutuku katika studio zetu za Radio Maisha. Najua mara yako ya pili au ya tatu au ya nne, karibu. Lakini uko vipi?
Niko poa.
Unajisikia vizuri eh?
Sana. Leo ni Jumatatu na jana nilikuwa kanisani.
You looking good. Mm-hmm.
Mi nina imani na amani.
Aha.
Ehe.
Aha. Karibu sana bwana.
Asante.
Tuanze na swali ambalo nilianza kwa kumuuliza Sugar Boy kuhusiana na utendakazi hapa Nairobi, na I love his honesty. Nasema jamani, yeye kwa 100% Gavana Sakaja hata 50% hajafikisha, na ametaja baadhi ya masuala, na Sugar Boy hayuko peke yake. Wakazi wengi hapa Nairobi wana maoni ambayo yanaendana, yanakaribiana kwa kiasi kikubwa kabisa na ya Sugar Boy. Labda tuanzie hapo kwa swali hilo la kijumla. Wewe pale unapoketi katika kitengo chako hiki cha utoaji huduma hapa Nairobi, unaweza ukasemaje kuhusu utendakazi wa Gavana Sakaja kabla tuanze kwenda katika nitty-gritty zile?
Mambo ya Sugar Boy alisema hiyo ni maoni yake, manake alisema kulingana maoni yake na asimamii na ama awakilishi wananchi milioni 5 wa Nairobi, mchana milioni 6, usiku milioni 4. Manake pale kuna wengine wanafanya kazi Nairobi, lakini kuishi ama kulala wanalala sehemu za nje, Kajiado, Machakos, Kiambu, Murang'a, sehemu zingine. Kwa hivyo hiyo ni maoni yake, pasipo kusema mengi, kujaribu, tumejaribu sana, kwa sababu unajua Gavana Sakaja alipochaguliwa kulikuwa na msukosuko hapo mbeleni, kwa sababu aliyekuwa gavana na sera zake na nia yake na kwamba alikuwa na maoni ya kutengeneza Nairobi, akang'atuliwa kwa mamlakani, ambaye alikuwa anaitwa Sonko. Kukaja Madam Ann Kananu ambaye alikuwa gavana kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo ile msukosuko ilete tisho. Sasa kwanza tukiingia miaka 2 ya kwanza ilikuwa ni kulainisha maneno. Na sasa pale tukilainisha maneno nao kituhesabia miaka 3 inakuwa si miaka 3 kama kaunti zingine ambazo zilikuwa na misukosuko. Tumejaribu pale tunaweza jaribu, kisha baada ya mwaka mmoja huu mwaka kesho siku kama ya leo niite hapa panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tuje hapa tuangalie baada ya mwaka tena mmerekebisha nini. Na hivyo ndivyo naweza sema.
Aha.
Ndio.
Unajua nimekuuliza swali hilo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinakumba wakazi wa Nairobi, na bila kupoteza muda nifululize moja kwa moja. Tatizo la utovu wa usalama hapa Nairobi ni tatizo ambalo leo hii ukakutana na mkazi yeyote hapa Nairobi ukamuuliza, wewe umewahi ibiwa? Karibu wote watasema nimewahi ibiwa, sijui katika street gani, katika matatu gani, katika mtaa gani hapa Nairobi. Na tumeweza kuona idara ya usalama ikilithibitisha hilo majuzi kwamba zaidi ya vijana 200 wametiwa mbaroni kwa kuhusishwa na visa mbalimbali vya uporaji katikati ya jiji la Nairobi. Inanikumbusha wakati wa maandamano tuliweza kuona wahuni wakisindikizwa mpaka na maafisa wa polisi wakiimba jina la gavana. Of course mimi nawe tunajua hilo, iwapo ni ukweli ama si ukweli, lakini tuliona katika video. Zungumzia usalama Nairobi.
Kusema kweli, mambo ya usalama Nairobi sio mambo ya mzaa mzaa. Maanake nikija hapa mbele ya kila mtu ananisikiza nianze kuleta mzaa mambo ya usalama kwa sababu napendelea huyu ama yule, itakuwa nakosea sana. Lakini vizuri tuelewe kwamba mambo ya security, it is not devolved. Mambo ya security, tena turudi maandamano. Maandamano tuliyokuwa nayo wakati wa mwezi wa 6 tarehe 25 na mwezi wa 7 tarehe 7 na mwaka uliopita wakati kama huo tena, ni kwamba maandamano ilikuwa dhidi ya serikali kuu, haikuwa dhidi ya serikali ya Nairobi County. Kwa hivyo makosa na dosari tunafaa kuyapeleka kwa serikali kubwa. Manake wale waandamanaji na wale sasa na wale magenge wauni wale walikuwa wamebeba vipini walikuwa wameandamana na nani? Na unajua ni vizuri tuseme ukweli. Najua tuna mazoea, mtu akisema ukweli anaanza kutishiwa. Lakini kusema ukweli, ni nani alikuwa bega kwa bega na wale wauni? Si ilikuwa ni polisi wa Kenya, sio wafanyikazi wa Nairobi wa Kanjo Inspectorate.
Ilikuwa ni polisi wa Kenya. Sasa juzi tena kukakuwa, mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda kituo kingine manake nilipokuwa nasoma mambo ya security nilifanya utafiti, na nilifanya utafiti chanzo cha magenge huwa ni nini. Chanzo ya magenge ni kuita watu mtaani, unawapa jukumu ya kulinda, kisha usipowalipa wanaanza kutafuta namna ya kunyang'anya wananchi ndio waendelee na kupata fidia, lakini wewe mwenyewe ndio ulianza genge, militia groups kwa kimombo. Ile militia group ililetwa na nani? Ndio kisha baadaye isha nenepa ikashakuwa genge ya kuhangaisha wananchi wa Nairobi. Wanaporwa simu, wengine nimesikia sehemu nyingine juzi rafiki yangu alikuwa amenienda sehemu inaitwa Luthuli Avenue. Kampigia kitu saa 3, kamwambia uko unafanya nini huko? Niko kwa shughuli zingine, lakini chunga. Mazina yake nimesikia kuna genge linabeba kinyesi fresh inatishia wananchi wa Nairobi kunyang'anywa. Pale wewe mwenyewe umekiri ya kwamba polisi, mimi mwenyewe niona jamaa anaitwa Seda, I think is a OCPD,
Kamanda wa polisi Nairobi.
kamanda wa polisi Nairobi, alijitokeza akasema atachukua hatua. Mbona alijitokeza akasema atachukua hatua? Manake lili jambo ni jukumu la national government.
Lakini Bwana Mutuku, wakati tunaona maafisa, I mean, wakati tunaona wahuni, na huwa sipendi kuwaita wahuni kwa sababu hao ni wananchi, hao ni raia wa taifa la Kenya, lakini ndivyo wanavyoitwa eti. Wakati tunaona hawa wahuni wanapita katika ofisi za kaunti wakisema, tumemaliza kazi gavana, tumetimiza, tumetekeleza wajibu. Hivi mbona wapiti katika ofisi ya seneta? Mbona wapiti katika ofisi ya mbunge fulani? Mbona waamue kwamba tunataka kupita katika ofisi za kaunti, labda kwa kumaanisha kwamba yule ndo mdosi au yule anaunga mkono shughuli wanazozifanya? Kwa tathmini yangu. Lakini
Ni swali nzuri Dalmas, lakini wacha nikujibu kwamba pale City Hall ni mahali pengine ambapo pako wazi sana, hapajazuiwa. Sasa ukiuliza, huwezi linganisha Nairobi City of County offices na ofisi ya Senate. Maana ofisi ya Senator labda iko huko KCA, KICC moja, nyingine iko kule Senate ndani, pale kuna ulinzi mkali sana. Lakini unajua pale City Hall unapitia City Hall way, there are no restrictions. Unaweza pitia pale pasipo kuulizwa unaelekea wapi, ukitoka wapi. So, kwa hivyo hayo ya kupitia pale si shida. Nafikiria shida ni usemi uliosemwa na wale na magenge walipopitia pale wakasema tumemaliza kazi. Unajua, nafikiri Dalmas hujajua siasa ya Nairobi. Siasa ya Nairobi ina mambo mengi sana. Ina dynamics za Nairobi ni nyingi sana. Unaona pale mimi mwenyewe nikipita pale ni wakute pale, manake wengi wao tunafahamiana. Manake kama mimi nafanya kazi Nairobi kila kijiji, sehemu nyingi, ni lazima niwe najua watu kadhaa. Naweza pita pale nione wamepita kama binadamu wa kawaida. Waniite, wengi huniita protocol 1, manake nilipoanza Nairobi County nilikuwa naitwa protocol 1, nilikuwa head of protocol. Sasa wengine ananiita si majina na sitaki kusema hapa, manake naweza kusema labda najipigia ndebe, manake anajiita hata ananipa majina kubwa kubwa. Sasa ni pale ukimsalimia kidogo tu ama upite pale, anaweza sasa pia kuanza kusifu. Ile yao ya kusema sikuma, mimi sitetei mtu yote, nataka kuwa very objective in this matter. Ile yao kusema si lazima iwe ni kwamba walikuwa pamoja na gavana ama his representatives kwa kuwa wamehusika na mpango kama hiyo, lakini labda walipitia pale manake walipata posho, maana walipata hiyo posho kwamba walipata Nairobi County.
kutoka kwa gavana.
Unaona, walipata manake sehemu ni Nairobi County, uwanja ni ngoja kidogo, Nairobi County, na hii Nairobi County ni ya Governor Sakaja. Sasa walikuwa nashukuru Governor Sakaja kwamba wamepata posho, lakini sikumaanisha wameipata posho kutoka kwake. No, imepata na eneo yake, lakini sio kutoka kwa mkono wake, lakini jiji ni lake kama ni governor wa Nairobi.
Kabla rafiki yangu Sugar Boy kuulize swali kuhusiana na masuala haya ya usalama, kwa sababu najua wewe ni mhusika mkubwa hapa Nairobi, labda swali moja tu, na umelitaja kwa umbali kuhusiana na jinsi haya magenge huibuka. Na wakati wa maandamano yale ya kwanza yalikuwa maandamano ya amani, na nimeona lawama nyingi unarushia serikali ya kitaifa, lakini baadaye kukatokea swala la kutoa ulinzi kwa biashara, eti kukawa na sijui Nairobi Business Community ama sijui ni kina nani wametafuta wahuni fulani wakiwa na rungu zile ili kuweza kutoa usalama eti kutokana na maandamano na machafuko yanayoshuhudiwa wakati maandamano. What is your take kuhusiana na hali ile?
Mimi mwanzo ningependa kama mwananchi wa Kenya, mkaji wa Nairobi, jiji la Nairobi na Kenya nzima kwa jumla, manake nikiwa hapa jioni naweza kujipata niko Kwale, niko Mombasa, na nitasisitiza miaka 15 iliyopita wakati tulifanya utafiti the emergency of militia groups. Tulianza Nairobi, kulikuwa na timu tofauti. Unakuta genge moja inajulikana ni ya sehemu Kibera, kunatokea genge nyingine ya kutoka Mathare. Genge utokea wakati wewe mwenyewe unachagua vijana, unawapatia jukumu ya ulinzi ambapo kuna serikali inafaa kufanya hiyo kazi, na pale wakifanya hivyo, siku ya kesho kama uwapatie shughuli, watajipa wao wenyewe shughuli. Kuna kitu inaitwa kwa kimombo illusion, ukawapatia mawazo na fikra kwamba wao ni kama polisi. Sasa pale siku ile uliona tarehe 25 tukakuwa na 20 na pia na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, ukaona Nairobi Business Community nao wao wametengeneza timu yao ya security, timu ambao hatukuwahi kuiona siku yoyote, hatukujua walianza wapi, hatukujua wameambiwa waanze wapi wamalizie wapi. Sasa wale nao wakati ule demonstrators ama genge zile, magenge yale mengine yangeenda kuenda kuharibu mali ya watu, wangepatana na hawa, fujo ingetokea na wangeumizana. Na wale pia wale wa Nairobi Business Community, I think wherever they are, wana kazi ngumu sana, kwa sababu waliwapatia wale kazi wakafikiria watu wamewapata kazi kwa kila wakati na sio kwa muda. Kwa hivyo hiyo mambo ya magenge, whether ni politician, whether ni business community, si vizuri. Ningehimiza serikali kuu, maanake ni jambo la security, ni the responsibility of national government, whether Nairobi hata awe ni kijijini, ni mambo ya manake utaona sasa tuelekea mwaka kesho, kesho kutwa tutakuwa na election. Utaona mtu sasa ana genge yake. Mimi nikwambie kitu moja, labda watu wana maswali. Kuna katiba ilitengeneza kitu inaitwa County Policing Authority. Ile County Policing Authority sehemu nyingi za Kenya hazina hiyo kamati, na ni kwa sababu moja, baadaye ilionekana kama ni governor for example, wakati huu yeye ndio governor wa Nairobi, Isiolo, Machakos, Kitui, mahali popote pale, ile County Policing Authority itakuwa ni kama timu yako ya kuhangaisha watu, na ndio sababu haijatumika mpaka leo. Kwa hivyo mambo jukumu ya security, usalama, ipelekwe national government, wajabike, wafanye vile inafaa kufanyika, na mambo ya kuachilia lawama Nairobi County ama kaunti zingine iachwe kabisa. Ndio.
Sugar?
Labda unajua sasa hivi kwa akili za wakazi wa Nairobi ama wa Kenya kumuhusisha gavana direct na hawa magoons wakionekana hata kwenye video pia, ingekuwa labda hatujamuona gavana mahali popote, maana ingekuwa labda ni mtu amesema sehemu fulani, mwanasiasa mwingine amesema sehemu fulani, angesema labda anaenda kotini kumshtaki, mbona anatumia jina langu vibaya. Lakini sijui kama kuna hatua yoyote gavana amechukua, maana hii ni kumharibia jina kama labda hahusiki directly, lakini tumeona tu ni kimya, ni kusema tu mtandaoni, lakini hakuna hatua yoyote, hatujasikia kijana yote ameshikwa mwenye amesema maneno yale wala chochote ambacho kimefanyika. Hapo napo utatuambiaje Bwana Mutuku?
Swali zuri hilo.
No, swali nzuri kabisa. Mimi mwenyewe sikuja hapa kutetea mtu yeyote, lakini kusema ukweli, manake mimi ningekuwa ni mimi nilitajwa kwa njia namna hiyo, ningejitokeza macho macho niseme hivi si haifai, kwa sababu vijana walisema, ili inaakiriwa na station zote, pia magazeti yakaandika. Mimi sijui ni kwa hekima gani ama sababu gani yeye hajajitokeza kusema kwamba mimi sina uhusiano na hao, lakini nakumbuka vizuri sana Daily Nation ni newspaper iliandika ikasema alikana kwamba yeye hakuhusika. Na unajua sasa mtu akishakana, sasa sisi hapa ni nani mtarajiwa Sugar Boy? Tuje tuseme tumweke maneno kwa kinywa chake, na yeye mwenyewe amesema hakuhusika.
Yeye kila mahali amesema ni maadui wangu wa siasa, lakini maadui wa siasa, si maadui wa siasa. Sisi wenyewe tulimwambia aseme, na nafikiri alisema. Nilikuwa nakwambia kwa jarida moja iliandika kwamba alikana kwamba hakuhusika. Na mimi kama alikana, unajua sasa there is what is called principle of not self-incriminating. Hata pale mbele ya mahakama, uliua asikuua. Hiyo ni principle of not self-incriminating. Na sasa yeye wenye wanahusika na kwamba makosa alifanyika, au ndio wana jukumu ya kufuatilia mpaka wapate jawabu. Lakini mimi na wewe hapa na Dalmas, sisi tumefanya juhudi kumkumbusha, tumemwambia hapa wale kama ni kuwekelewa wanajua, lakini kusema ukweli alisema hakuhusika. Na kama mtu alisema hakuhusika, sisi tutafanyaje? Tutafanyaje?
Katika kauli mbiu ya Gavana Sakaja ya serikali ambayo wewe unahudumu ndani yake, ni "Let's make Nairobi work." Na kuna mambo mengi ambayo wakazi wa Nairobi wanadhani kwamba they are not working. Hata unapozungumzia kwa mfano Shakumsi matusi kinyesi ambacho hawa vijana wahuni wanatembea nacho ni kwamba kinapatikana, kumaanisha kwamba kuna swala la uzoaji taka, kuna swala la mafuriko katikati ya jiji wakati mvua zinyeshapo. Kuna changamoto kuhusiana na potholes katika barabara, ni gumzo ambalo lilikuwepo. Usalama tumeutaja, japo najua umejitetea ukasema ni la serikali ya kitaifa. Swala la biashara, nakumbuka Wakulima Market kukiwa na mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na matukio pale na kadhalika. Tell us what is working, kwa sababu nikianza what is not working, orodha najua itakuwa ndefu kidogo. What is working in Nairobi pale unapoketi?
Mwanzo hatutazungumza what is working kama hatujasema mambo ya kinyesi. Unajua mambo ya kinyesi lazima tuiseme hapa, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ana akili timamu hata kama anataka kupata nini, anaweza kwenda kuchukua kinyesi cha binadamu mwingine. Sasa ukiona mtu yeye mwenyewe akakuni akaweka kwa karatasi akabeba, wewe utaenda kuokota kinyesi ya mtu mwingine vipi nawe? Unamaanisha sisi Nairobi kila mahali kuna kinyesi, kinyesi unaenda unaokota. Hii ni watu wanaenda wanakuni, wanajibebe, wanatumia silaha yao mwenyewe. Silaha ameitoa kwa tumbo yake, akakuja nayo silaha mjini kutishia watu. Wewe mwenyewe kutoka hapa, harufu ndogo hivi ya kinyesi utahama hapa, maanake kinyesi yako. Unanielewa?
Unajua nimeibua ile kuzungumzia swala la sewerage systems hapa Nairobi, and you know where I was heading actually.
No, we are coming there. No, I have no problem with that, Dalmas.
Yes.
Unajua, si, kwa mfano, even nataka tuelewane tu hapa, hakuna hata unajua pia ni kuelewesha watu ni vizuri sana.
No, tumekuelewa. Nadhani kwamba kwa swala hilo tumekuelewa.
Unajua even under normal circumstances, siwa yenyewe ikishachanganyika huwa ni maji. Unanielewa? Huwa ni maji. Na hakuna mtu ataenda kuokota kinyesi kwa siwa akuja ibebe, hata ibebaje na ni maji maji. Ile kinyesi hiyo inataka hiyo tuweke kando.
Tutoke hapo Bwana Mutuku, tutoke hapo.
Tutoke hapo sasa.
What is working in Nairobi?
What is working is first of all dish na county. Dignity starts when a child is fed. Hata wewe mwenyewe huwezi kuja hapa kama hujashiba. Nikiwa hapa break niona Sugar Boy mtarajiwa akifungua kinywa, nikaona akinizungumzia alikuwa kidogo chini, spirit iko chini. Baada ya kunywa chai nikaona amebadilika. So no, ni ukweli.
Huwa hivyo, huwa anakuwa hivyo tu.
Yeah, no, sio hivyo, huo ni ubinadamu.
Naam.
Sasa sisi tumeleta watoto kuchangamka dish na county. Sasa ukiangalia Nairobi transition rate from grade 1 to grade 2, kutoka grade 9 sasa tukielekea kule shule za sekondari, utaona transition rate Nairobi itakuwa juu sana. Cha muhimu sana kwanza ni kupatia binadamu heshima ya kuwa hana njaa. Maanake unaweza kuwa umeshiba, amekuwa una njaa, barabara ni nzuri, utazipitiaje na una njaa? Lakini Yesu kumaanisha barabara si nzuri. Mambo ya pothole, nataka tupate ujumbe hapa. Ni nani anasema tuna pothole popote pale jiji la Nairobi? Mahali kunaweza kuwa kuna pothole siku ya leo ni mahali pale kuna ujenzi. Kuna mfano sehemu zingine za Kilimani, ukienda pale High Ridge ujenzi inaendelea. Lakini tuna agreement na contractors. Ukimaliza kujenga, kwa sababu umeharibu barabara kwa kubeba vitu vizito, rekebisha barabara. Kwa hiyo barabara is working, Dish account is working, na there is order and dignity in Nairobi County.
Yeah. Now.
Wajua umetaja dishi na county na inanikumbusha ripoti ya Auditor General katika mwaka wa kifedha 2023 2024, kama sijakosea, ambayo iliweza kurejelea irregularities katika mchakato mzima kwamba kulikuwepo na malipo ambayo kidogo yalikuwa ni zaidi ya ilivyohitajika, 20 shillings per 25 shillings per plate badala ya 20 shillings per plate. Let me begin by this point. Unafahamu kuhusiana na ripoti ile ya mkaguzi mhesabu wa hesabu za serikali kuhusiana na matumizi?
Nancy Gathungu.
Yes.
Kabisa. Na singekuja hapa kama sina fahamu.
Aha.
Na lakini ile fahamu ninayo sio kama yako, maana yako ina utatizo. Nimesikia umesema shilingi 20 na ingine 25. Sisi chakula ni shilingi 5. Na haijai kuwa shilingi 6 ama 5 na peni moja. Ni shilingi 5. Mzazi analipa shilingi 5 na hiyo ile pesa huwa alipi cash. Anaload kwa system. Mtoto anabonyesha.
Japo kuna mchango unaotolewa na serikali ya kaunti.
Ndio nasema.
Ndo gumzo limenipeleka kwa 20 shillings, 25 shillings, kwamba mzazi anatoa 5 shillings, lakini malipo ambayo yanatolewa kwa service provider sio shilingi 5.
Yeah. No, nilisema hiyo, nilielezea hapo awali nikasema shilingi 5 ni ya mzazi, lakini wahisani wengine wanatoa shilingi, anazaidia, wanaongeza mpaka inakuwa zaidi ya shilingi.
Yes. Yes.
Maana hakuna chakula shilingi 5.
Naam.
Lakini nilielezea kwamba chakula yetu, shida yetu tulikuwa nayo ni kwa sababu wazazi wanatoa ada kidogo sana. Lakini sasa nikaelezea watu hapa ni kwa sababu kuna wahisani wengine ambao wametusupport, kwamba hiyo support ina reduce the burden from the parents. Sasa hiyo na nikasema last time, kwa sababu tunanunua chakula kwa jumla, tunapata chakula kwa urahisi, na kwa sababu tunapika chakula kwa wingi pia, because kuna ile kitu inaitwa in economics economy of scales. Vitu ikiwa vingi bei inashuka chini. Lakini mambo ya kusema kwamba kuna pesa haijatumika vile ilivyo, kuna wakati tulipata wasaa na tukaelezea. Manake sasa kuna kitu na establishing the systems ni lazima angalia, manake mwezi wa kwanza na wa pili, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili haiwezi kuwa gharama ni sawasawa. Manake mwaka wa kwanza jiko tunajenga, equipments tunanunua na we hire staff. Sasa pale hiyo chakula bei inaangalia what are we putting in place now, kwa sababu ukiangalia, ukianzisha kama kwa mfano, ukianzisha biashara fulani, mwaka wa kwanza utakuwa na establishing the business itself, kwamba kuna shelves, kuna hiring of staff, kuna buying of equipment. Kwa hivyo ningeangaliwa na nafikiri tulielezea vizuri, maanake hilo jambo hujaliona tena likiulizwa, maanake wakilete swali na si lazima tuwape jibu, maanake pale Auditor General pia tuna internal auditors, jukumu lao ni kuhakikisha kwamba pesa na shughuli za Nairobi zinafanywa vile inafaa kufanywa.
Okay. Sugar Boy, tuzungumzie swala la impeachment ya Gavana Sakaja na
Labda hata kabla ufike huko impeachment, umemuuliza what is working.
Yes.
Maybe Mr. Mutuku pia I am sure uko aware whatever is not working in Nairobi. Pia kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe una imani kwamba kuna 1 2 3 ambazo they are not working pia, japokuwa slogan yetu kwamba let's make Nairobi work. Kuna vitu ambavyo umetutajia kwamba dishi na county is working, ukatuambia angalau hiyo infrastructure barabara at least zinafanya kazi pia, lakini from where you sit unaweza pia ukaangalia tu hivi ukajua pia hapa kuna this and this is not working.
No, in response to that, ile kitu inaweza kusema it's work in progress. Ningependa sasa wewe uniambie wewe mwenyewe. No, wewe Sugar Boy. Unajua wewe Sugar Boy kwanza, Dalmas amezungumza mengi sana. Leo ni kuonekana huko ana nia ya kuuliza maswali sasa. Ukikaa unauliza swali moja tu na ni kama uko busy sana, lakini sasa uliza, acha nikujibu hiyo swali sasa. It is work in progress. Work in progress ni kumaanisha tunaendelea na tutafika kiwango na matarajio ya wananchi wa Nairobi. Lakini wewe mahali ulipo, maana wewe pia wewe ni mwananchi unaishi hapa Nairobi.
Yeah.
Ungekuwa ni vizuri sana utaje lile unafikiria ama umeambiwa ama umekusudia ama limezingiziwa alifanyi, we taja.
Kuna masuala mengi ambayo tayari tushayazungumzia.
No, wewe sio Dalmas nawe, Sugar Boy. Kwani leo ni wewe Sugar peke yako? Sugar Boy sema. Wacha Sugar Boy aseme.
Kuna masuala mengi hata Sugar Boy ameyataja mwenyewe.
Wacha Sugar Boy ataje naye.
Sugar Boy, wakati wa mdahalo wa na hili swali ni wewe utauliza kwa sababu anataka nitoke kwako. Wakati wa mdahalo wa Gavana Sakaja aliahidi kubuni, zilikuwa zinaitwaje vile boroughs ama sijui ilikuwa inaitwaje, kwamba kutakuwa na sijui borough ya wapi, borough ya wapi, kama ilivyo katika mji wa New York, kwamba kuna eneo fulani na mfumo fulani wa kuhakikisha kwamba huduma zinaimarika zaidi. Bwana Mutuku, tumefikia wapi na mpango ule? If you remember what I'm talking about.
No, it's not in my position to forget such kind of important things. Nikikujibu ndio aulize swali.
Una nini na Sugar Boy nawe?
Boroughs, boroughs ni tano.
Okay.
Nita? Tano. They are already established by law in Nairobi City County. Mwezi wa sita, no mwezi wa saba, it was advertised for people to apply. They applied and were shortlisted and they were interviewed to have borough managers. Right? Hiyo tushamaliza. Hiyo tunajaribu, tumeshamaliza.
Okay.
Hata boundaries tushaweka, established. Unanielewa? People applied for the positions, they were shortlisted and they were interviewed. We have 5 boroughs in Nairobi. Kwa hiyo hiyo tushapita huko. Huko tushapita. Dalmas.
Okay.
Huko tushapita.
So they are working.
Established. The boroughs were established by law from Nairobi City County Assembly. Kisha tano ikapelekwa County Public Service Board. Terms and references, kila kitu. Ukiajiriwa kama borough manager, what are your duties and responsibilities? Where will you be stationed? Those offices we have already established. Who are the people who are going to work under you? Boroughs, how many boroughs are they? They are 5. From where to where they are already established. Then wewe mwenyewe, manake nafikiri wewe na Sugar Boy mlikuwa busy hapa, hamku apply, na nikikuangalia ninyi vizuri hivi mmehitimu, lakini hamku apply. Sasa lishawapita, mnadhani halipo. Lipo.
Unajua tulikuwa na wasiwasi bana, tunaweza apply alafu baadaye.
Lipo. Mimi nimesema mbele, mimi nataka niangalie, hata you can Google kama una bundles kwa simu yako. Iko County Public Service Board interviews for boroughs, hata wanaitwa boroughs manager.
Okay. Sugar, tupeleke kwa impeachment.
Hata nitakupatia hata job group.
Tupeleke kwa impeachment bro. Kumekuwepo na Sugar Boy, hili najua utakubaliana nami. Kuna wakati kulikuwa kumechacha, impeachment motion ndio hiyo inachemka inaiva. Alafu ghafla kukaandaliwa mikutano miwili, na nakumbuka tukitaja hapo wakati fulani kwamba kuna meeting tu mbili zikifanyika hivi mambo yanakwisha kabisa. Na kweli ikafanyika hivyo hivyo. Your take?
Kulikuwa fugufugu, wasiwasi wiki kama 3 zilizopita. Kukakuwa na vikao vya wakilishi bodi Nairobi County, wakatoa press statement wanamimpeach governor, wakasema, wakaimba hata wimbo ambao sisi tushazoea pale kanisani tangu tukiwa Sunday school, wakatoa maneno ya Biblia wakaweka ya we must impeach Sakaja. Si waliimba vipi? Wakaongea, wakaongea, sisi tulikuwa naangalia. Na unajua mimi kama mkulima najua puppies kwa Kiswahili inaitwa vipwe, small vipwe puppies. Wanazaliwa siku moja lakini wafungui macho siku moja. Wanafungua macho one after the other at their own time. Wale walienda kupiga kelele, kuna wengine hawakuenda, na hata kama ni wachache, wakalete wale wachache wakakuwa na usemi kuliko wale wengi. Ile mbaya ni kwamba watu wa media wameamua ni kusema Raila na Ruto waliita timu tofauti vile ilivyo. Walizungumzia watu wa Kenya Kwanza na watu wa mlengo wa ODM. Sijui ni kwa nini Raila siku hizi anasimamia ODM peke yake na alikuwa ndio ni mkubwa wa Azimio. Maanake pia kule ndani ya bunge ya Nairobi County kuna MCAs ambao ni wa Wiper ambao ilikuwa ni group ya Azimio na sikusikia waliitwa, lakini ODM waliitwa. Kile walifanya hivyo sijui ni kwa nini.
Sasa mbona unalaumu wanahabari lakini? Kwa sababu sisi tulisema mikutano ambayo iliandaliwa na ilifanyika.
Hapana, mimi nisema sijalaumu, nasema wengine.
Unasema watu wa media ndio walisema ile hali mikutano ilifanyika.
Sasa no, sasa labda nitakosoa, nitakosoa kama nimekosa mahali fulani.
Naam. Naam.
Kusema ukweli, kulikuwa na tisho kubwa, hata sisi wenyewe kama mimi nafanya pande ya executive, I was not sitting pretty. Kila wakati nilikuwa nampigia gavana nikimuuliza hii ni nini anaendelea, tutafanya nini, lakini yeye alikuwa amekaa tu strong, hakuwa na jibu, hakuwa na wasiwasi. Kafikiri labda, unajua saa ingine kiongozi huwa na mpango ambaye wale wanamfuata hawana, na wana siri yake ni vile atasurvive. Ndio tukaona kidogo kidogo it has been called off after the meeting in State House and another one in Upper Hill, eh? Kwa hivyo mimi sasa sijui ungetaka niseme nini ama nichangie nini, na kila kitu ilikuwa ni wazi kabisa.
Wajua kwa nini nimekuuliza swali hilo? Ni kwamba kuna baadhi ya wakazi wa Nairobi ambao wanajiuliza sasa hivi yale masuala ambayo walikuwa wameibua dhidi ya gavana wa wawakilishi wadi yalikuwa ni masuala ya kujinufaisha wao kisiasa, ilikuwa ni masuala ya kuweza kushibisha azma zao za kibinafsi, maslahi ya kibinafsi, ama ni masuala ambayo yalikuwa kimhusu mkazi wa Nairobi? Na kama ni masuala yaliyokuwa kimhusu mkazi wa Nairobi, hivi baada ya mkutano yatatokomea ama kipi kitafanyika? Kwa mfano,
Ngoja nikwambie sasa, swali umeuliza vizuri, sasa nimeelewa vizuri. Wakilishi bunge walipotoka, wakilishi wadi Nairobi County walipotoka, wakaimba wimbo, wakasema watamuimpeach governor, wakachukua signatures zikafika 105. Walisema wamefanya hivi kwa niaba ya wapiga kura Nairobi. Vile nitaweza kuambia hapa pasipo wasiwasi hata kidogo ni kwamba wakilishi bunge wana kibarua kubwa sana. Hawajui wataenda kusema nini, ndio tena wakati wa kugombania wajui wataenda kuambia wananchi nini. Maanake walikuwa wamepatiwa fursa nzuri, maanake pale wenyewe ndio wangerudi tena pale waite press conference waseme sisi tushazungumza na governor. Baada ya mazungumzo katika Raila na President Ruto, wawakilishi bunge kwa hekima zao wangetafuta fursa wachukue press statement vile walifanya, waseme sisi tushazungumza na gavana, tumekubaliana na tumesema tumpe second chance. Kwa hivyo tumempa second chance ya miezi 6, miezi 2. Asipofanya vile mlikuwa mmetuambia tuulize, tutarudi tena kwenu tuulize tuendelee na impeachment au la. Kwa hivyo MCA wenyewe ndio wamepoteza pakubwa sana. Maanake sasa wangechukua hiyo fursa, wangetake advantage. Yes, wamezungumza, imekuwa hapa na pale, imekuwa na Raila, imekuwa na president, lakini wangejitokezea wao wenyewe baadaye waseme sisi tumezungumza na, maanake ni vizuri pia kuwa na makubaliano. Wangejitokeza wao wenyewe waseme wamekubaliana na governor, wamemwambia makosa iko wapi na amekubali makosa na amesema baada ya miezi 2, baada ya miezi 2 atakuwa amerekebisha ama atakuwa ametimiza aliyoyaahidi, kisha baadaye kama hatatimiza watachukua ule mjadala tena wa kumimpeach. Lakini sasa mimi kwa kifupi, MCs lost it.
Okay. MCAs lost it na muda ndo huo unakimbia. Nimetamani kukuuliza swali jingine kuhusiana na generally uhusiano kati ya county assemblies pamoja na executive kote nchini. Tumeweza kuona si Kericho, si Meru, si Nairobi, si wapi, kumekuwa na mazungumzo, si kule Nyamira, mpaka wakati fulani kukawa kuna mabunge mawili ya county. Maybe in 30 seconds unaweza ukazungumziaje uhusiano ule? Na tunapozungumza sasa hivi kuna sheria imepitishwa kuweza kutoa uhuru fulani kwa bunge la county kuweza kujiendesha ili kuwa na uwezo wa kupiga msasa na kufuatilia utendakazi wa executive. Kwa tathmini yako nadhani mpaka unafaa kuwa wapi? Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wawakilishi wadi wanashutumiwa kwamba wamewekwa mfukoni na gavana, maeneo mengine ni maji na mafuta. Sasa hivi unaweza ukazungumziaje uhusiano ule?
Under ideal situation ingekuwa ni maji na mafuta, ingekuwa ni mzuri maji na mafuta, kwamba kila institution iko na independence yake. Institution ni kwamba county assembly na executive iwe na nafasi yake, ifanye kazi yake kivyake, kwa sababu ikichanganyika itakuwa kwamba ati mmoja amewekwa mfuko na yule mwingine itakuwa hakuna kazi inafanywa. Lakini swali ya kwamba mbona tatizo ipo, tatizo ni kwamba for example governor wa Kericho, tukianza governor wa Kericho, governor wa Kericho alikuwa mkufunzi lecturer, huenda ikawa hakuwa ana mahusiano makubwa na wakilishi wodi kwa sababu yeye alitoka, walikuwa ni wageni wageni, kwa hiyo ile kukaa inakuchukua muda kujuana. Vivyo hivyo Nairobi, gavana alikuwa ni senator, hakuwa na uhusiano na MCAs, na hao MCAs wengi wamechaguliwa mara mingi, wengine hawakuwa hawajuani tena. Ukiangalia gavana wa Nairobi amechaguliwa na Kenya Kwanza, MCAs wengi ni wa mlengo ule mwingine. Kwa hiyo inachukua muda watu kuzoeana na kufanya kazi pamoja, na pasipo kuacha personal interest na kujitolea mfanye kazi pamoja itakuwa ni ngumu, na hii shida itaendelea kila wakati, kila mwaka na kila awamu.
Safi, naona dakika ni 54 baada ya saa 2. Tuangalie kidogo swala la kitaifa kisha nitapokea labda feedback kidogo kwa sababu ya muda. Peter Mutuku Mutua ni Head of Service Delivery Unit County ya Nairobi. Tuko naye hapa studioni tukihitimisha bunge la maisha. Tutakuwa naangazia masuala mawili hivi kabla ya kuweza kuhitimisha, lakini kabla ya hapo msikilizaji,
Yajayo katika habari za sasa.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya adai kwamba eneo la magharibi limetengwa kimaendeleo. Hiyo ni mojawapo tu wa taarifa ambazo Amani Island anazidi kuandaa kwa ajili ya habari za sasa mwendo wa saa 3. Kwa hivyo ikifika saa 3 usikose basi kuweza kupata mengi zaidi kwa kina zaidi. Zungumza nasi msikilizaji, 0719012700, 0719012700. Zungumza nasi msikilizaji, natamani sana kusikia kutoka kwa wakazi wa Nairobi. Wapo, najua wapo wengi tu kuweza kujua hali ikoje hapa Nairobi, utendakazi wa gavana ukoje, na masuala kama hayo. Lakini naona upande wa pili nakumbushwa kwamba kuna swala la kitaifa ambalo natamani kujua msimamo wako kulihusu. Swala la Jubaland ni swala la kitaifa hilo. Kumekuwa na gumzo kuhusiana na kuwepo wapiganaji ama sijui wanajeshi wa eneo la Jubaland katika kaunti ya Mandera, swala ambalo Wizara ya Usalama inapuuzilia mbali. Waziri Murkomen anasema hakuna kitu kama hicho, ni porojo hizo za mitandaoni. In 30 seconds, kwa tathmini yako unadhani kwamba tunachezea swala ambalo ni muhimu sana kama taifa, swala la usalama?
Unajua Mandera ni sehemu moja ya Kenya. Kwa hivyo Mandera ikiumia tunaumia sisi wote Kenya, hata kama uko sehemu gani ya magharibi, kule mashariki, pale popote pale, ni kwamba Mandera is part of this country, na tujui kwamba Mandera wanaweza kuwa wote, wanaweza kuwa hawaelewi, waseme wadanganyane kama wanafunzi walitoroka mashuleni na kuna mtu aliuawa. Unajua kuna mtu aliuawa na mashule zilishafungwa, hata wanafunzi sijui atafanyia mtihani wapi. Hili swala ya kuchezea ama kuleta mzaazaa mambo ya security hailifai, hata kama ni sehemu gani ya Kenya. Kwa hivyo mimi nasema serikali hapo imefeli, mtuambie ni uongo kweli. Mandera mzima mpaka senator alizungumza, governor alizungumza, wakilishi wa ubunge walizungumza, wakilishi wa ward walizungumza, na tuna is in record some schools have been closed. Zimefungwa kwa nini? Watoto waliotoka kwa ile shule kwa nini? Wanafunzi, walimu na wale wengine, na shule zikafungwa, zikakuwa kama they turned into barracks. Yani are they mad? Unajua swali ya mambo ya security haifai kuchezewa. Ndio kama kuna yeyote yule ambaye sio mwananchi wa Kenya, uwe ni wewe ni askari, uwe wewe ni askari wa Jubaland, uwe ni wa kundi lolote lile, hata uwe ni raia wa kawaida kutoka kule Jubaland na uko Kenya na kazi yako ni ikija kama Mkenya hapo, ukija kama mgeni unatuletea shida, tunakuwa tunakosa amani, tunasikia mandugu zetu wakiwa Mandera wanaumia, wanakimbia, watoto wasomi kama wale wengine sehemu zingine za Kenya. You are disrupting the lives of our children and the future of this nation. You should go back to your country, urudi kwako, utuache sisi vile ulitupata.
Okay. Zungumza nasi msikilizaji, simu kama mbili hivi. Hello, Radio Maisha hapa. Yes, karibu sana. Unasema unaitwa nani, uko wapi?
Ndenu Gaddafi, niko hapa Spoti.
Naam, karibu sana. Oh, kidogo ametoweka. Hello, Radio Maisha hapa.
Vipi?
Yes, karibu sana.
Dalmas.
Naam, niko mzima, karibu.
Huyu ni Samos, niko maeneo ya Saboti.
Kule Saboti kwema eh?
Kwema sana mtu wangu.
Una swali ama maoni?
Mimi nataka kabla niongezee salamia mheshimiwa.
Naam.
Hii mambo ya Jubaland naona watu wale wanacheza na treni, kuna wanafunzi walitolewa kwa shule. Hiyo ni hatari sana kwa nchi.
Okay, asante.
Pamoja Dalmas.
Asante Samos, naona anachangia lilo hilo ambalo bingwa ametoka kulizungumzia tu sasa hivi. Hello, Radio Maisha hapa. Kidogo amekwenda mitini. Hello, Radio Maisha hapa.
Hello Maisha.
Naam, karibu.
Mimi na maoni tofauti lakini jina nitalipana.
Naam, endelea. Natumai endelea tu.
Hapa Nairobi kuna foreigners wengi sana, wale wanazuia vijana kufanya kazi. Sasa wanaweza kontroliwa aje at least vijana wa Nairobi wapate kazi? Unajua kama ndugu wetu kama wale wa kutoka Burundi na Uganda wamepana kazi.
Okay, asante. Zungumzia swala la ajira. Hello, Radio Maisha hapa.
Bwana Sakari.
Naam, karibu.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Hey, mumeleta fundi leo akigeuza ukweli na kuwa uongo. Okay, swali yangu iko hapa.
Naam.
Nikitembea pale siku moja City Center.
Naam.
Pale mwanzo kidogo miaka 2 iliyopita ulikuwa unapata kulikuwa na vijana wa kusafisha jiji, unapata hizo matawi za miti hazipo, lakini panao kumejaa kila place. Na ndugu yetu anasema gavana anafanya kazi. Okay, anatembea pale KICC CBD aone hiyo uchafu yenye inaendelea hapo na hapo, hizo ndio katikati ya jiji na mali inaleta sura bora nchi yetu. Je, haongelee hicho, atuambie basi kama gavana yake ni kama amelala pia hata alipo watu ama ndio mashirika.
Asante, shukran. Sisi tukisema anasema oh, wanahabari, oh, wanachafulia jina, oh. Sasa yule si mwanahabari yule, ni shabiki tu yule anazungumza. Naomba kwa dakika moja tupate habari za sasa, alafu nitakupatia dakika 3 za kujibu na kuhitimisha. Si hapo tuko sawa, sio? Okay. Bila shaka ndani ya Bunge la Maisha, msikilizaji, naomba nivuke kidogo tu kwa dakika kama 2-3, alafu tutakuwa nahitimisha nikiwa naye Bwana Mutuku Peter ambaye ni Head of Delivery hapa katika kaunti ya Nairobi. Naona saa 3 ndio hiyo. Ona tuna muda mchache tu tuweze kuhitimisha pamoja na Bwana Peter Mutuku ambaye ni afisa anayesimamia utoaji ama kitengo cha utoaji huduma katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Na ana maswali mawili ambayo bila shaka msikilizaji ameuliza, moja ama mawili ambayo atakuwa anayajibu kisha tupatie parting shot wakati tupo katika awamu hii ya mwisho ya kipindi hiki cha bila shaka Maisha ya Asubuhi. Kuna huyu anasemaje? Anasema upande ule wa Facebook Live, Minister Easter Christopher anasema following live kutoka Uganda, hana swali lakini. Alafu kuna huyu anasema Stephen Kazungu, swali la kwanza anajibu okay, anasema wewe ni muongo bwana. Kuna mmoja hapa anasema unatupaka matope wewe, unatudanganya jamani. Kuna mmoja anasema hivyo hapa. Alafu kuna mwingine hapa anasemaje? Anasema uongo Minister Easter Christopher, ndivyo anavyosema. Wengine wanasema vile vile wanafuatilia. It must be so difficult kutetea.
Unajua
Kunradhi. Naam.
Unajua mimi sina shida mtu akitoa maoni yake, aseme ni uongo, akishasema ni uongo ni sawa, niyo maoni yake, lakini ukweli ni ya kwamba mimi hapa nimekuja kusema ukweli mtupu. Maanake sasa akisema ni uongo naye aseme alternative of what I've said.
Aseme ukweli.
Aseme ukweli. Sasa amesema uongo, kusema uongo amesema ni uongo ni nini? Yote yale yote tumezungumza hapa ni swali moja, ni nini uongo na nini ukweli?
Tuyajibu maswali ambayo yameulizwa na msikilizaji, na kuna mmoja ameuliza hivi, wewe unaishi wapi bwana? Mambo ambayo unayazungumzia ni kana kwamba ni ya mji fulani wa ulimwengu wa kwanza, lakini sio Nairobi.
No, kuna jamaa mmoja ameuliza akasema, hata sio kuuliza, alisema mimi nadanganya kwamba jiji ni safi. Ati alikuwa anapitia sehemu, akipitia sehemu anakuta ni chafu. Namba, najua swali ni hivi, mbona watu ufagia watu wa uchafu? Kwa hivyo kwa ni kumaanisha kuna wakati dakika moja kutakuwa na uchafu na dakika pili kutakuwa hakuna uchafu. Yeye ana mazoea. Kuna kitu inaitwa kwa kimombo fault finding spirit, yani pepo ya kutafuta makosa. Yeye amezoea kupitia mahali pale wakati kuna uchafu. Maanake kama kungekuwa na uchafu tungekuwa tumeajiri watu wa kufagia nini? Kwa hivyo ni bahati mbaya kila wakati anapita pale kuna uchafu, lakini akipita keshoye atakuta tushafagia. Kwa hivyo hapo hakuna uongo. Nipe swali lingine.
Okay. Nadhani kwamba kwa sababu ya muda tuhitimishie pale. Kwa hivyo kile unachoahidi wakazi wa Nairobi ni kwamba ndani ya siku 60 mambo yatakuwa yameimarika ama tutakuwa na gumzo hili tena baada ya siku 60?
Ndani ya siku 60 No, ndani ya siku 60 ambazo 60 nataka tuweke wazi hapa, 60 ni za gavana mwenyewe, 60 sio za kusingiziwa ama kusindikishwa. Ni yeye mwenyewe akaambia, ndugu zanguni, baada ya siku 60 mtaona mabadiliko. Kwa hivyo sisi baada ya siku 60 Nairobi kila kitu itakuwa poa, na yale mengine ambayo inachukua muda kutengenezwa tunaendelea kutengeneza, lakini ujue baada ya siku 60 anza kuhesabu kuanzia siku ya leo, maana mambo yalizungumzwa last week. Kwa hivyo siku inaanza leo tarehe 8, baada ya siku 60 tutakuja hapa tuulizane baada ya siku 60 yale malalamishi mlikaribiana nayo, na sisi tukija hapa tutakwambia, tusikie wananchi wakisema mambo yako shwari, kwa sababu tutakuwa tumekidhi matarajio yao.
Aha. Msikilizaji anaitwa Peter Mutuku Mutua ambaye ni Head of Service Delivery Unit katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Asante sana Bwana Mutuku kutenga muda wako kuwa nasi siku hii ya leo.
Nimeshukuru sana Dalmas kwa mwaliko. Tuendelee kusikiza Radio Maisha, tuko mbele pamoja na kweli hapa tuko mbele. Umesikia tumesema maneno pasipo kusema madogo madogo, hatukudanganya, tusema ukweli, hata yale mazito amkutarajia tupeane jibu, tumepeana jibu.